Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustine Ndugulile ameipa siku 90 shirika la Posta Tanzania TPC kuboresha utendaji kazi na ufanisi katika kuhudumia wateja na wananchi kwa ujumla katika shughuli za kila siku za uendeshaji wa shirika hilo. Dr. Ndugulile amesema hayo kwa bodi, management na wafanyakazi wa shirika la Posta Tanzania wakati wa ziara yake ya kutembelea shirika hilo Dar es Salaam, ambapo aliambatana na naibu waziri Mhandisi Kundo Mathew, katibu mkuu Dr. Zainabu Chaula na management ya wizara hiyo kwa lengo la kufahamu utendaji kazi wa shirika ili kuhakikisha linakuwa na huduma bora kwa wananchi. Ameongeza kuwa TPC ipitie mikataba yake ambayo haina maslahi kwa shirika na isimamie vizuri rasilimali zake ikiwemo viwanja, ofisi na magari, kwa kuwa rasilimali ni mtaji na mtaji sio fedha, ili rasilimali hizo zitumike kuongeza mapato ya shirika. Vilevile ameiagiza wizara yake kushirikiana na TPC kufanya mapitio ya sera na sheria ya posta ili ziweze kuendana na wakati pamoja na mabadiliko ya teknolojia duniani ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Pia amewakumbusha kuwa na mahusiano mazuri baina ya viongozi, wafanyakazi, management na wajumbe wa bodi katika mazingira ya mahala pa kazi ili kuboresha na kuongeza utendaji kazi wa shirika. Naye naibu waziri wa wizara hiyo Mhandisi Kundo Mathew amelipongeza TPC kwa kutengeneza mfumo wa taarifa wa posta ambao unasimamia na kufuatilia uendeshaji wa shirika, malipo na ukusanyaji wa mapato na taarifa za watumishi. Katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Zainabu Chaula ameueleza uongozi wa TPC kuwa wizara hiyo itaendelea kushirikiana nao ili kufanikisha utendaji kazi wa shirika katika kuwahudumia wateja. Mwenyekiti wa bodi TPC Kanali mstaafu Dr. Haruni Kondo na Posta Master mkuu wake Hassan Mwang'ombe wamemshukuru Dr. Ndugulile kwa ziara yake na kulitaka shirika liboreshe utendaji kazi wake na wako tayari kufanya marekebisho yaliyoelekezwa.